Je, wakati tunapiga piga story hapa ukamtaja Diamond as your role model, ndio? Lakini bwana Diamond kaachia ngoma ambayo ameshirikishwa na Muhindi. Masaa 13 imeenda mpaka viewers milioni 2.2. Wewe kwako unaichukuliaje au unaizungumzia vipi?
Kitu kikubwa hicho, kitu kikubwa hicho. Kwa ukubwa wa Diamond, kwa ukubwa na huyo msanii ni kitu kikubwa sana. Nimependa, lakini ni moja ya vitu ambavyo alichokifanya Diamond ni kama video ambazo zinazokuja kama za kwangu mimi. Umeona? Kwa as long as nikimwangalia Mnyamwezi Diamond na Mnyamwezi niliokuwa nao mimi, na hata mi baadhi ya chupa na shoot kama yeye. Umeona chupa kama ile hapo ni baadhi ya chupa ambazo zinakuja katika EP yangu. Umeona? Ni baadhi ya chupa ambazo zinakuja hata hii ambayo nipo na Divoice. Chupa kama hizo, chupa international ndo nazofanya.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji HBTV, karibu sana kwa exclusive. Sasa leo tunakudondoshia bonge moja la exclusive kutoka kwa msanii wa Kitanzania ambaye anafanya mziki wa singeli anaitwa Jay Dread. Yuko ndani ya gari hii hapo kama unavyoweza kuona. So muda si mrefu atashuka, halafu mtamuona msanii ambavyo amejipanga, amejibrand. I told you that leo tutakuwa na moja kati ya wasanii wa singeli ambao wanafanya vizuri sana, Jay Dread. Yuko hapo kwenye kioo chako kama unavyoweza kumuona. Jay, inakuwaje?
Kama kawa anakuaje mshikaji?
Fresh kabisa.
Sana tu.
Kwanza hongera sana mzee wangu, umenyuka pamba za usiku na nini, umependeza sana. Nani kahusika leo?
Huyu Dominic kahusika muonekano wa juu mpaka chini. So right, Dominic kahusika kwa kila kitu.
Last time nakumbuka tulipiga story nyingi sana, ukawa unasema kwamba kwa wasanii wa singeli wewe ndo ambaye unaongoza kwa kuwaka, kwa kuvaa kila kitu. Ninavyokuona naweza nikasema kauli yako haikuwa mbali sana.
Ndo vile vile na mule mule oga anasemaga siku zote mimi ni Mnyamwezi na ndo msanii wa kwanza wa Singeli ambaye naimba vizuri, alafu ndo nanyuka, navaa pamba kama kawaida, navaa pamba nanyuka pamba kali. Ni Mnyamwezi sana. Hata ukiniangalia mimi wasanii wote wa Singeli mimi niko tofauti nao kabisa kwa Unyamwezi wa kila kitu. So let Mnyamwezi sana. Yaani kwanza ukubwa, afu ukuaji. Ishaanza kuwa mkubwa ndugu yangu, ukuaji, umeona, afu brand, umeona, brand, kulinda brand yangu. So ni muhimu kuwa na body.
Watu huwa wanasema kwamba siku hizi wasanii wengi wamekuwa wakitumia hiyo tag ya mabodi as, yani imekuwa kama ni kawaida sasa, ni fashion. Unaweza ukachukua tu mtu yoyote akiwa amejaa mwili unachukua na kuwa bodi. Wale huwa mnawalipa shilingi ngapi?
Hiyo management ndio inahusika, management yangu ndio inahusika kwa kila kitu. Ndio hivyo.
Siku mbili tatu hizi pia, lakini je, nimepita pita kwenye story zako, Insta story, pia kwenye status unaposti kama I think is DJ Music, afu unasema inshallah. Ile ni nini ile?
Yaani ni kitu kimoja ambacho mimi napenda kuongea kuweka wazi ni kwamba muziki ni sanaa, sanaa ni ubunifu. Umeona, ubunifu lazima uwepo ili soko letu la muziki wa Singeli liweze kufika mahali ambapo sisi tunapitaka. Ule ni ubunifu tu kama ubunifu mwingine ambao unaweza kuutumia na muziki wa Singeli ukafika sehemu ambayo sisi tunaitaka wasanii. Nashukuru Mungu haikuwa rahisi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu limefanikisha lile. Kila mtu na roho yake. Nilivyoisa na roho mkunjufu sana. Yaani haikuwa rahisi yani. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio kabariki, tumefanya kazi nzuri na tumefanya kazi kubwa ambayo ni kubwa kwa sasa hivi. Yaani nyimbo Umedoda niseme naisemea nyimbo kubwa sana ambayo sasa hivi ukilinganisha na nyimbo zote ndio ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana. Nyimbo Umedoda ni nyimbo kubwa mno kwa sasa hivi. Ni jambo lilikuwa sio dogo, ni kubwa. Kalma tu za Mwenyezi Mungu zimefanyikia, tumefanyisha kufanya kazi na Divoice. Kama unavyomjua Divoice. Divoice pia naye msanii mkubwa sana, kubwa mno. Haikuwa rahisi pia.
Nilipenda idea ya ngoma Imedoda. Wakati mna rekodi studio, hii idea ilikuja vipi kwamba Imedoda, yani mkaona kwamba hilo jina mkilipa ngoma yenu itakuwa imeenda poa kabisa?
Idea nilitoa mimi kwanza. Baada ya kutoa idea mimi niliingia studio. Baada ya kuingia studio nikaa nimesharekodi nyimbo tayari. Nikamcheki D kwenye simu. Akaja akasikiliza nyimbo. Alivyosikiza nyimbo akapenda. Pale pale mizuko ikaimpanda. Akakwambia je, tunaua. Je, tunaua. Nikasema ua Mnyamwezi. Pale pale Afrika wala Mnyamwezi tali sana. Likawa kubwa sana. Na ndio maana nyimbo Umedoda ukiangalia ni tofauti kabisa. Mule kachambwa mwanamke, kachambwa kachambwa tena. Umeona? Kachambwa mwanamke tena kachambwa kachambwa tena kweli. Umeona?
Kwa wasanii wa Singeli siku hizi imekuwa ni kama kawaida sasa kupiana kolabo baina ya msanii fulani na fulani, wote ni wasanii wa Singeli. Hivi unahisi ni kwa nini sasa tuwaoni mkifanya kolabo na wasanii wa Bongo Flava ambao wako pale? Let's say labda tuseme Jay sasa hivi afanye kolabo na Jay mwenzie, labda Jay Melody. Kwa nini inakuwa ngumu hiyo?
Yani ni wakati tu. Kila kitu kina wakati. Wakati ukifika unafanya. Umeona, kama wakati umefika sasa hivi wa kufanya mimi nyimbo na Divoice, umefika wakati. Kwa wakati ukifika unafanya. Kama sasa hivi mimi wakati umefika nimefanya. Kwa kuna wakati utafikia tu nitamcheki Jay Wajina tuue hii tuue. Umeona, nitamcheki Kayumba wakati ukifika, nitamcheki Malio wakati ukifika, nitamcheki Harmonize wakati, kila kitu na wakati wake. Huu sasa hivi ni wakati wa Divoice na mimi. Umeona? Wakati ukifika tutafanya kitu kikubwa tu.
Mara nyingi watu tunaona wasanii ambao wanaanza wanakuwa wanaanza ile na mdogo mdogo, lakini sio kwa Jay. Jay umeanza I think mwaka jana mwaka juzi umeanza mziki rasmi, lakini spidi yako ya mziki ambao umeanza nao ni tofauti na wengine. Yaani wewe unaweza kusema kuna ile top list labda ya wasanii underground haupo. Yaani wewe ukitoa ngoma afu linaenda YouTube tunaona viewers wanatembea. Unahisi ni kwa nini kwako imekuwa hivyo?
Kalma. Mwenyezi Mungu akikupa kalma na upendo na mashabiki wanakupokea vizuri, basi kila kitu kiwa kinanyoka hivi. Na usema kweli imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kalma. Kalma tu, Mwenyezi Mungu akikupa kalma basi kila kitu kinakuwa kinanyoka. Kama hivi kila nikiachia Dubwana linaenda, kila nikiachia Dubwana linaenda, na hili hapa lime.
Kwa wasanii wa sasa hivi umejipangaje pia kwa upande wa digital platform? Tumeona wasanii sasa hivi wakitoka lazima awe yupo huko, kuna maboom play, madiza na nini, lakini umeniambia pia unatarajia kuachia EP yako. Kabla hujaachia EP umejipangaje katika hizo platform za music?
Platform zote ninazo. Na Boomplay, na Audiomack, na YouTube na zingine zinazidi kuja. Kitu ni kwamba nachoomba Tanzania, mimi video zangu nimeahidi toka naanza nitakuwa nafanya international video. Na international video ni video kubwa tofauti na waimba singeli wote wanaoimba singeli hapa Tanzania. Video yangu zitakuwa ziko tofauti zote, international video na international collab, na collab za Tanzania na collab za nje pia. Soon katika EP nitakuwa na collab tofauti tofauti. Collab kutoka watu Marekani nitakuwa nazo. Collab hapa Tanzania watakuwepo. Umeona? Nimejiandaa vizuri sana na video zangu zote zitakuwa kubwa sana. International video ni video kubwa, hata bajeti yake itakuwa sio ndogo. Angalia Too Much Love. Too Much Love bajeti yake ni milioni 10 ile nyimbo.
Milioni 10.
Milioni 10 bajeti.
Acha bwana wewe Jay.
Bajeti ya Too Much Love milioni 10 ile pale ndugu yangu. Ile paka inaisha milioni 10.
Hapo kuanzia kwenye kurekodi studio na mpaka video, au hiyo ni video tu?
Yaani project ya video tu iangalie Too Much Love vizuri. Alafu uje uangalie budget ambayo tulipiga ni milioni 10 mpaka video inaisha, mavazi, lyrics na nini kila kitu milioni 10.
Huo uwekezaji sasa.
Uwekezaji. Na sasa hivi game linavyotaka, game linataka kwamba ufanye kitu ambacho watu waone unafanya nini, fanya kitu kikubwa, usifanye vitu lokoloko. Watu wa Singeli wamezoea kwamba sisi tunatoa nyimbo ambazo zinaendana Uswahilini Uswahilini tu, lakini sisi hatutoi nyimbo sasa hivi za Uswahilini Uswahilini, umeona? Tunatoa nyimbo ambazo zinaendana na maadhi ya game sasa hivi ambayo imebadilika. Muziki sasa hivi umekuwa pesa, muziki ni business. Kwa hiyo kama muziki ni business, lazima uwekeze kwenye biashara yako. Kama mimi nawekeza kwenye muziki wangu, kusema kweli najitahidi sana kuwekeza. Umeona, namshukuru Mungu. Too Much Love hii hapo milioni 10 budget. Hii hapa imedoda ambayo ni member na D-Voice milioni 20 budget.
Milioni 20.
Milioni 20 budget. Budget tu.
Sawa je, basi kuna watu watakuwa wanajiuliza kwamba hivi je, hizo fedha ambazo unasema milioni 10, hii hapa imedoda video yake itakuwa ni milioni 20, hizo pesa unazitoa wapi?
Namshukuru Mungu kwanza sasa hivi na management.
Okay.
Mpaka sasa hivi na management. Mimi bosi wangu yuko Marekani. Sio Mtanzania. Yuko Marekani. Kwa namshukuru sasa hivi na management, kwa kila kitu kyote nafanya ndani ya management. Umeona? Kwa hizo pesa zote zinatoka kwa ajili yangu. Umeona? Na ni bosi naye namshukuru Mungu nimepata management. Kwa ndo hivyo. Vitu vyote vinafanyika na management.
Kuna EP pale uligusia ukaniambia kwamba utafanya collab na wasanii wa Marekani. Unaweza kutugusia kidogo mzee wangu, ni wasanii gani ambao unaweza kufanya nao kuna EP? Tutegemee basi hata mmoja tutaje.
Surprise. Mimi nataka niwafanyie surprise wa Tanzania. Alafu mimi nataka niwafanyie kitu kikubwa sana. Kwanza Wasingeli Mnyamwezi, na kwa msanii wa kwanza Wasingeli kufanya machupa makali, na kwa msanii wa kwanza Wasingeli kufanya video kali international, kwa msanii wa kwanza kufanya collab kubwa ambazo Tanzania hapa watu hawajaifanya. Fanya collab na wasanii kutoka nje huko, na kwa msanii wa kwanza mimi. Umeona? Kwa mimi naamini kabisa. Naamini. Umeona?
Sawa, katika wasanii wa Marekani ambao utafanya nao collab ni wa hip hop, R&B, tupe hata hizo basi hinti chache chache.
Surprise, surprise ndugu yangu, surprise. Wacha watu waone. Wacha watu waone. Wacha watu waone.
Kwa hiyo kuna zile collab ambazo unafanya za Marekani, tegemee kuona wazungu mule wakicheza sasa, Mswahili akiwachezesha wazungu katika mahadhi hayo ya Singeli.
Kabisa kabisa kabisa. Alafu muziki wa Singeli sasa umebadilika, tunaimba laza sasa hivi. Tunaimba laza. Yaani you mean serious laza, tunaimba laza sasa hivi.
VJ, tangu umeingia kwenye music ya Singeli una miaka kama miwili mitatu hivi, kitu gani ambacho umekigundua kwenye muziki wa Singeli hakiko sawa, na wewe unapokuja maybe utakiweka sawa ili itoke hiyo dhana kwamba muziki wa Singeli ni muziki wa kihuni?
Ubunifu. Ubunifu ndio wanasema kila mtu msanaa sanaa ni ubunifu. Diamond mwenyewe anakwambiaje? Tunashindana kwenye idea. Hatushindani tu kwa sababu ya kupiga makelele. Tunashindana kwenye idea. Fanya tuone. Na mimi nafanya watu waone. Umeona? Kwa idea, ubunifu. Ubunifu ndio utamfanya mtu ashawishike na wewe aone kwamba wewe ni wa tofauti, wewe ufanani na Dulla Makabila, wewe ufanani na Mzee wa Bwaksi, wewe ufanani na msanii yoyote wa Singeli. Wewe uko tofauti. Idea, ubunifu. Umeona? Ndio kitu ambacho kinaenda kubadilisha muziki wa Singeli na kumuona mtu wa tofauti na kumpa mtu thamani yake pia.
Pia umeonekana uko inspired sana na msanii Diamond Platnumz, eh?
Kabisa namkubali Jini, namkubali yani ule mwamba. Diamond baba namkubali. Sisi my brother na namkubali mno. Yani kwamba respect kwanza kwake. Diamond Platnumz heshima yake.
Nahisi pia kuna ndoto zako, huyo ni mmoja kati ya msanii ambao unatamani sana kufanya naye kazi, si ndio?
Yaani hata leo nalaga naota. Nalaga naota. Kija kufanya na Mnyamwezi kama yule pale, hatari sana. Hatari sana.
Kwa uwekezaji ambao umeuzungumzia sasa hivi hapa milioni 10, milioni 20, tutegemee sasa utafanya naye sasa, unaweza yanawezekana yote
Kila kitu kinawezekana. Mwenyezi Mungu unapomuomba na Mwenyezi Mungu anapokea dua zako. Umeona? Nitegemee ipo siku tu Diamond Platnumz unashangaa tu simu moja. Mdogo wangu tufanye. Tunafanya. Tunafanya.
kwamba atakupigia sasa, Jay bana,
Hapana. Mtu mkubwa yule nitamtafuta mwenyewe.
Jay bana. Lakini Jay, wakati unashuka kwenye gari pale, umeshuka na Nyamwezi bodi na nini, watu wakawa wanajiuliza na mimi pia nikawa najiuliza, kwa nini hujashuka hata na shemeji yetu mchumba eh?
Sina ndugu yangu.
Acha wewe.
Nipo single ndugu yangu. Kijana kama mimi, nipo single ndugu yangu.
Kwa hiyo hii ni fursa sasa kwa wadada.
Atajitokeza fresh lakini mimi niko single. Niko single.
Sio kwamba hii video akiona shemeji kwamba unajitapa huko single itakuwa ni tatizo.
Hapana, mimi niko single, I am single man. Niko single.
So je, kitu cha mwisho wa very quick cha kuzungumzia kuhusu muziki wako, maybe hizo EP utaachia lini na nini, very quick we go.
EP ipo ndani ya project ya management na maandalizi yote yako kila yako tayari. Then tu watu wasubiri project zianze kutoka. Umeona? Hii ya Divoice soon tuna drop new song, tuna drop new video, alafu baada ya hapo tunakuja na EP. Umeona? Watanzania nachowaomba, wasichoke kunisupport, wasichoke kusubscribe account yangu ya YouTube, wasichoke kufuatilia, wasubiri mziki mzuri, wa enjoy mziki mzuri kutoka kwa Jay Dread. Ndio hicho tu.
Basi je, tupe kionjo kidogo cha na ngoma ambayo umerekodi na Divoice mzee wangu. Kidogo tu.
Hatari. Upo upo na umenyimwa sula, umekondeana umeumbwa kwa tope unachura, fundi jiko jamaa nalelewa, kupatikana kakisa mvuhu nangekewa, we dada umedoda. Hatari.
Yes bana, mtazamaji wa HBTV, huyu alikuwa ni Jay Dread, nimepiga naye story nyingi sana. As you know that Jay ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. So kitu ambacho nakuambia sasa hivi hapa, usiache kufuatilia channel yetu ya YouTube, lakini pia usiache kumfuatilia Jay mwenyewe kwenye channel zake za YouTube, mitandao yake ya kijamii. Tusupport muziki mzuri, support vijana ambao wanafanya vizuri, pia tusupport wa Tanzania wenzetu, ili mradi siku moja na sisi tuanze kuona wasanii kama Jay yupo kwenye tuzo za Grammy, maybe Tuzo za TMA, tuzo za BET Awards, au sio bwana? Mimi naitwa Chucks, the Golden Temple, the Golden Voice. Tena wakati mwingine, chao chao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.